Ya mikopo ya halmashauri ili kujiongezea mitaji katika biashara zao na kuweza kuzalisha ajira kwa kukuza uchumi wao na wa taifa. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam wakati wa ugawaji wa tuzo za wafanyabiashara vijana wa Afrika Mashariki.
Mikopo ya asilimia 10 inakwenda kufunguliwa Jumatatu wiki ijayo, mikopo ile inakwenda kuzinduliwa. Kwa hiyo vijana kama hawa ni watu ambao ni kundi la nafasi yake lina asilimia zake 4. Wakipata ile mikopo na hiki wanachokifanya, ninaamini wanakwenda kutengeneza ajira, wanakwenda kutengeneza walipa kodi wapya, wanakwenda kutengeneza uchumi wao, utaongezeka uchumi wa taifa na familia zao kwa ujumla.
Mara nyingi wafanyabiashara wadogo tunasaidiana kwa kufanya kazi kwa bei ambazo zinakuwa ni reasonable na kuwaelekeza wengine umuhimu wa branding ili waweze kukuza biashara zao, kwa sababu branding, unapozungumzia branding kwenye biashara, biashara yote inahitaji branding. Hata mama ntilie, sema tu inachopishanisha ni branding ya aina gani. Hata mama ntilie akitengeneza tu apron ya 5,000 akaweka na jina lake inakuwa ni sawa, lakini watu wengi hawatoi consideration kama hizo.
Kuna mfanyabiashara anauza bidhaa fulani, lakini kuna kijana ameonyesha ubunifu katika hiyo bidhaa. Kwa hiyo kipindi kama hiki tunakutana kwa pamoja, tunawatambua vijana wao kwa kuwaheshimisha, kwa kuwapa tuzo.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde Art and Lifestyle itafuata. Asante.
Hawa hapa miamba Wijo Electronics Company Limited. Njoo chukua simu kwetu. Kumbuka warranty ni mwaka mzima. Wahi ofisi zetu Kariakoo China Plaza, au tupigie, utaletewa ulipo bure mikoa yote na unasafirishiwa paka mlangoni Tanzania nzima, au lipi nauli.